Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi David Ruito ambaye tena nimekuja ili tuweze kuendelea na sehemu ya tatu na ujumbe wetu ambao tulikuwa tukiendelea nao wa kuangalia amri ya nne inayohusiana na Sabato, yaani part 3. Kwa sasa nawakaribisha nyote mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Unaweza kuingia hapo usubscribe na ucomment na ulike, na tena unaweza kuuliza hata swali. Unaweza kuuliza swali, unaweza andika swali lako kwa comment, na likija nitaweza kulijibu kwa uwezo wa Mungu. Kwa sasa tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea na sehemu ya tatu. Baba yetu tupendaye sana, asante kwa neema yako kuendelea kuwa pamoja nasi. Tunaomba nena nasi tunapoenda kuendelea na sehemu ya tatu, uweze kuelimisha wana wako kuhusiana na sabato yako. Mimi ninapoenda kuzungumza, naomba usije ukakubali udhaifu ukaonekana, bali wewe uweze kutukuzwa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Naomba wakati tunapoendelea, msikilizaji, unaweza kusubscribe na kucomment. Hapa niko katika shule la Wiltru, mahali iko ni Gogoni Kilifi, Gogoni Malindi, Kilifi County, katika nchi ya Kenya. Kwa wale ambao mnaofuatilia mlio ndani Kenya ama na wale ambao mko nje. Kwa sasa tutaweza kuendelea na sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza tumeweza kuangalia vile Mungu alivyofanya kazi muda wa siku sita, siku ya saba akaweza kupumzika, na tukaweza kuangalia sehemu ya pili, tukaweza kuangalia mambo ya Sabato. Sabato tumeweza kuona Sabato ya Mungu tumeambiwa tuweze kuikumbuka na tuweze kuitunza, na tukaweza kuangalia baadhi ya maandiko, tukaweza kuona kuna yule ambaye alitabiriwa ataweza kuibadilisha, ambaye ni pembe mdogo katika Danieli 7 aya ya 25. Na kwa sasa tunaenda kuanza na kitabu kile cha Walawi, Leviticus 23 verse 3. Hapo ndipo tunaanzia sehemu ya tatu. Walawi, Leviticus 23 verse 3. 23 verse 3 inasema, mutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana, ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Hapa tunaona kwa mujibu wa kitabu cha Walawi tunaona sabato tunafaa kufanya kazi muda wa siku sita, lakini siku ya sabato ni sabato ya Bwana, tena ni kusanyiko takatifu. Tunafaa kukusanyika, tunafaa kuachana na kazi zetu, tunaenda kukusanyika ili tuweze kumwabudu Mungu, ili tuweze kusherehekea, ili tuweze kupokea mibaraka ile Mungu ameweza kutuahidia. Tumeambiwa tuweze kukusanyika kusanyiko takatifu. Je, sasa kwa maana wengi wanasema sabato ilibadilika ikawa Jumapili, na wengine wanatunza siku ya sabato, siku ya Jumapili, yani Sunday, wakisema ilibadilika. Je, tunafaa kujiuliza kwamba Yesu aliruhusu kwamba watu waweze kutunza siku ya kwanza ya juma? Ndani ya maandiko siyapata andiko lolote na lipo.
Yesu kusapoti watu waweze kustarehe siku ya kwanza ya juma kama siku ya Sabato. Hakuna andiko kama hiyo, kwa maana tunajifunza, tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Waefeso 2 aya ya 20. Kitabu ni kile cha Waefeso, Ephesians chapter 2, Ephesians chapter 2 verse 20. Neno la Mungu linasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo, Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hapa tunaona kwamba kulingana na Waefeso 2 aya ya 20, mmejengwa ama tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tunaona zamani watu waliweza kutunza Sabato, manabii kama Nabii Isaya, Nabii Musa na hao wengine waliweza kutunza siku ya Sabato, na siku ya Sabato tuliweza kuona ni siku ya Jumamosi. Sasa swali, je, Yesu mwenyewe alitunza siku ya Sabato? Kwa maana manabii walitunza Sabato kama Musa tumeweza kuangalia, tukiangalia Isaya 58 aya ya 13, Isaya 56 aya ya kwanza aya ya pili, tunaweza kuangalia, tunaona manabii waliweza kutunza Sabato. Je, tujiulize swali. Je, na Yesu mwenyewe alitunza? Tutaweza kuingia katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16. Tuweze kuenda kumwangalia Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Tuweze kujifundisha kwake. Kitabu ni kile cha Luka chapter 4 verse 16. Inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Hapa tunaangalia, tunaona Yesu mazoea yake alikuwa akitunza siku ya Sabato na alikuwa akisherekea, kwa maana hii ilikuwa ni amri kutoka kwa baba yake. Kile baba aliweza kuamuru, Yesu mwenyewe alikikubali. Ndivyo kwa maana Yesu mwenyewe anatuamuru kwa mujibu wa Yohana 14:15 anatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hivyo ndivyo Yesu anavyotushauri katika neno lake. Kwa maana kama tunampenda tutaweza kuzishika amri zake. Kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya ya 3 na aya ya 2 na aya ya 5. Yaani mstari kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 2 na mstari wa 3. First John chapter 5 verse 3 nasema, verse 2. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Amri za Mungu si nzito. Amri za Mungu ni rahisi kama tutaweza kuzikubali, ataweza kutupea nguvu kwa mujibu wa kitabu cha Wafilipi 4 aya ya 13. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu mwenyewe akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni, tunaona yeye mwenyewe aliweza kutunza Sabato, na Sabato ilikuwa desturi kwake, ilikuwa desturi yake kuitunza. Hata wakati alipoingia hekaluni, hata wakati alipoingia sinagogi, aliweza kuwahubiria na wengine kwa sababu ya ujumbe ambao Yesu aliweza kuhubiria pale. Wengine waliweza kuchomwa na ujumbe ule, wakakasirika. Wengine wakambeba ili waende wakamtupe, aweze kumtupa, aweze kufa, kumwanguza. Lakini Yesu aliweza kupitia katikati yao na akateremka Kapernaumu, akaendelea kutunza siku ya Sabato.
Wakati Yesu alipofukuzwa, wakati watu walipomkataa watu wa Nazareti, wakati walipomkataa na wakamtoa katika sinagogi, Yesu aliweza kuteremka Kapernaumu siku hiyo ya Sabato, si siku ya Jumapili, siku ya Sabato, na akaendelea kuitunza. Wengi wanaweza kuchukua andiko hili vibaya, lakini aya ya 31 inasema katika Luka 4:31, akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Hapa tunaona Yesu wakati walimkataa hapo Nazareti, aliteremka Kapernaumu na akaendelea kufundisha. Lakini ni siku ya Sabato, si siku ya Jumapili, wala yani si siku ya Sunday, ni siku ya Sabato. Hiyo ni maandiko yako wazi. Na tukiweza kuangalia, je, na wanafunzi wa Yesu, kwa maana wakati Yesu alikufa, Yesu alikufa siku ya Ijumaa, akakaa kaburini siku ya Sabato akiwa amelala, yani akiwa amepumzika. Kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa amepumzika siku hiyo ya Sabato. Wakati Yesu alikufa siku ya Ijumaa, wakati Yesu alipokufa siku ya Ijumaa, na akasema pale msalabani, imekwisha. Kazi ambayo alikuja kufanya ulimwenguni ilikuwa imefika mwisho, na alikuwa ameikomesea pale aliposema imekwisha. Katika kitabu cha Yohana 19 aya ya 30, Yesu alisema imekwisha, kumaanisha kwamba kazi ile alikuwa amekusudia kuifanya alifanya, na wakati alipofika aliweza kupumzika kaburini, akapumzika siku ya Sabato wakati ilipokuwa ikianzia jioni, akaweza kupumzika siku ya Sabato, na wakati Sabato ilipoisha aliweza kufufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa maana siku ya Ijumaa wakati alipokufa masaa yale Sabato ikiwa inakaribia, yani masaa ya saa 9 pale tukielekea Sabato kuanza, Yesu wakati alikata roho aliweza kupumzika, akapumzika siku ya Sabato. Na wakati alipopumzika siku ya Sabato, wakati Sabato ilipokwisha, siku ya kwanza ya juma ambayo ni Sunday, akaweza kuinuka ili kuenda mbinguni kuendelea na kazi ambayo amebakisha pale mbinguni, ambayo ni kazi ya upatanisho pale mbinguni. Akaweza kuenda patakatifu mno. Lakini kusudi letu la mada hii sikuwa naelekea hapo mambo ya patakatifu, ni kugusia tu kile ambacho tunachoendelea nacho ni sehemu ya tatu kuhusiana na Sabato. Tumeona manabii walitunza Sabato, Yesu mwenyewe alitunza Sabato, na tunaelekea sasa kwa wanafunzi wake. Yesu wakati alikufa alifufuka akaenda mbinguni. Kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni 1 mstari wa 9. Inasema hivi: akiisha kusema hayo, walipokuwa wakikaza wakimtazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, "Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlimuona akienda zake mbinguni." Hapa Yesu tunaona amekufa na ameweza kufufuka. Kwa mujibu wa maandiko tunaona Yesu aliweza kufufuka siku ya kwanza ya juma kwa mujibu wa kitabu cha Luka 24. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili, ambayo ni Sunday. Yesu wakati alipofufuka siku ya Sunday, aliweza kuwatembelea wanafunzi wake, akatembea akienda anakuja anawatembelea muda wa siku 40. Hiyo ni Matendo 1 aya ya 3. Na wakati Yesu alipowatembelea muda wa siku 40, tunaona wakati alipokuwa ameenda mbinguni anakuja anawatembelea mara kwa mara, anakuja anawatembelea.
Wakati alipoenda mbinguni tumeweza kuagizwa kwamba atakuja jinsi hivyo hivyo. Sasa wanafunzi wake wameachwa hapa duniani. Swali, je, wanafunzi wa Yesu walienda siku ya Sunday ama ni siku ya Sabato waliendelea nayo? Hilo ndilo swali. Tutasoma kitabu cha Matendo 13 aya ya 13. Tuweze kuangalia wanafunzi wa Yesu, kwa maana watu wengi wamedanganyika wakisema kwamba Yesu aliweza kufufuka siku ya Sunday, na ndivyo kwa maana wanaenda siku ya Sunday. Wanaenda kwa sababu Yesu alifufuka, lakini hakuna andiko lolote ndugu. Wewe unaonitazama, wewe unaonifuatilia, nakwambia ndugu, hakuna andiko lolote linalo support kwamba Yesu kubali siku ya kwanza ya juma kama siku ya Sabato. Hakuna. Ndivyo kwa maana tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tunaenda kujifundisha kwa mitume wa Yesu. Je, mitume wa Yesu mlitunza Sabato ama ni siku ya kwanza ya juma? 13:13 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakapika Perigi katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Mstari wa 14. Lakini wao wakatoka Perigi wakapita kati ya nchi wakapika Antiokia mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Narudia tena. 13:13 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kisha Paulo na wenziwe, Paulo na wanafunzi hao wengine wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakapiga Perigi katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Huyu mwanafunzi anaitwa Yohana, yeye alirudi Yerusalemu. Lakini wanafunzi waliendelea na Injili, waliendelea kama vile Yesu alivyowatuma kwa mujibu wa Mathayo 28:18 hadi 20. Akawaambia nendeni, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni kwa mataifa yote, endeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani Yesu, na mkiwafundisha yote niliyowaamuru. Hapo tunaona Yesu aliwaagiza, na ndipo kwa maana unaona wanatoka Perigi, wanaenda ujumbe wanaendelea kupeperusha. Na siku ya Sabato ikifika, wakiwa wanaendelea na ujumbe, tunaambiwa wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Wakapita kati ya nchi, wakapiga Antiokia mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Tutaweza kuendelea hapo. Tunaona wanaingia siku ya Sabato, hata waingii kusimama, wanaketi, kwa maana hata wanaingia wanaketi ili kusikiliza. Na wakati waliposikiliza ujumbe, hata wao waliweza kupewa nafasi pale na wakaweza kuinuka wakafundisha. Na wakati Sabato ilipokwisha, wakitoka jioni, watu waliwasii waweze kuambiwa maneno hayo waliweza kufundisha Sabato ya pili. 13:42 inasema hivi: na walipokuwa wakitoka, wakawasihi waambiwa maneno hayo Sabato ya pili. Mstari wa 54, hata Sabato ya pili watu karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Hapa tunaona kwamba siku ya Sabato wakati Sabato ya pili wakati ilifika, waliweza kukusanyika wakaweza kulisikia neno la Mungu. Siku ya Sabato haijawahi badilika na itabadilika. Hivyo ndivyo Yesu alituambia wakati tulipoweza kuangalia sehemu ya pili. Tuliweza kuangalia sehemu ya pili, tukaweza kuona Mathayo 5:17, Yesu akisema hakuja kutagua Torati wala manabii, na akasema hata yondi moja hata mbingu na mstari wa 18, mbingu na nchi zitaisha, lakini yondi moja ya neno la Mungu halitaondoka. Nitaweza kurudia hiyo haya. Kitabu ni kile cha Mathayo 5:17 inasema, Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata hayo yote yatimie. Hivyo ndivyo tunavyoshauriwa ninyi watazamaji, hivyo ndivyo tunashauriwa kwamba hata wanafunzi wa Yesu wenyewe waliweza kutunza Sabato, na Yesu mwenyewe amesema hakuja kubadilisha. Na tukiweza kuingia hata ndani ya Qurani, Qurani inasema Mungu hata ningeomba niweze kufika kwa hicho kitabu kama sijakosea, 33:62. Nitaweza kusoma Qurani 33 aya ya 62, yaani chapter 33 verse 62 inasema, hili ni kawaida ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kwa wale waliopita zamani, wala hatapata mabadiliko katika kawaida ya Mwenyezi Mungu. Tunaona Mungu aliweza kuweka Sabato, na kwa sababu aliweka Sabato, tunaangalia hata Mungu abadiliki. Mungu yule aliyeiweka, kile ambacho kinaweza kubadilika ni mfumo wa kazi, lakini amri zake hazibadiliki. Watu wakikataa kufanya ujumbe, wakikataa kufanya kazi, wanaweza kuondolewa, lakini yale Mungu aliyokusudia kuyatenda atayafanya kulingana na amri zake, kama vile alivyoamuru katika amri yake, kwa maana yeye habadiliki. Ukiweza kusoma kitabu cha Zaburi 89, Zaburi 89, 89, 89 aya ya 34.
Ile msaki.
Mimi sitalialifu agano langu,
Aya, mbambua maana tuma msaki.
sitalibadilisha neno lililotoka midomoni mwangu.
Madam vipi? Anasemaje?
Hapa tunaona Mungu anasema mimi sitalialifu agano langu, sitalibadilisha neno lililotoka
729 27 26 09. Mbona naenda kanini? Natafuta sabuni Chukua baisikeli, chukua ile ya 50.
midomoni mwangu. Hapa tumeona Mungu anasema hatabadilisha.
Akanchukulia msaki wa 150.
Ndivyo kwa maana hata Yesu mwenyewe amesema hakuja kubadilisha, bali alikuja kutimilisha amri za Mungu.
Pale mheshimiwa hospitali nenda tayari. Ndio kwa 150 wapeleka Pesa nyingi.
Hata tunaona hii amri ya nne, hata mbinguni itakuweko.
Ikibaki ikibaki basi kibaki nitakuja nyumbani sawa.
Hapa sehemu ya pili hatutaweza kuendelea sana, tutaweza kukatishia hapo, lakini kabla tuweze kukatishia kipindi ama hii sehemu ya tatu hapo katika video hii, ningeomba tuweze kusoma kitabu cha Isaya 66, Isaya 66, Isaya 66, 66 verse 22 na 23.
Sawa. Ya
Mungu akizungumzia mbingu mpya na nchi mpya zile atakazozifanya, vile zitakavyokaa mbele zake. Hivyo ndivyo uzao wenu utakavyokaa na jina lenu. Kwa sababu ya muda tutaweza kukamilishia hapo, tuweze kuomba. Tutaweza kuomba. Piga magoti tu. Unaweza kuja hata mbele hapa. Sawa, tutaomba. Sawa sawa, tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa ujumbe hizi tatu, kwa ujumbe huu wa tatu, zidi kutubariki nao kila mmoja atakayefuatilia.
Uzidi kutubariki, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Ninyi mnaofuatilia, unaweza kusubscribe, unaweza kucomment. Hapa nilipo niko shuleni Wilson ama Gogol Blue West.
Blue West.
Hapa ndipo nipo. Nawatakia muwe na wakati mwema.
Amen.
Amen.